Somo ni maombi. Kuna mwito mkubwa sana ndani yangu wa kufundisha maombi hichi kipindi. Mungu anataka ukajifunze namna ya kuomba. Usiombe, usifanye shadow boxing. Bwana Yesu asifiwe. What is shadow boxing? Unarusha ngumi kwenye hewa, hazimpati mtu. Bwana Yesu apewe sifa. So God wants you to stop shadow boxing. He wants you to pray strategically. He wants you to change your visions into a strategy. Ili tushinde katika maisha, lazima mikakati yetu tuigeuze kuwa mpango. Na mikakati inageuzwa kuwa mpango kwanza kwa kuwasiliana na aliyekupa. I mean, maono yanageuzwa mpango pale ambapo tunamshirikisha mwenye maono mipango yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili yeye aikosoe ile mipango akwambie, hasa kwa mpango huu maono niliyokupa utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu unavyotaka ujifunze ni kwamba picha ya kesho yako ndani ya moyo wako tayari Mungu ameshaiweka. Picha ya wewe unayetakiwa kuwa moyoni mwako tayari ipo. Ndio maana kila ukianguka, Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba na muinuka tena. Anainuka tena mwenye haki kwa sababu gani? Kwa sababu ana picha. Ana kitu ambacho kipo ndani yake kinachomfanya kila siku aendelee kuinuka. Nini kinachomfanya ainuke kila anapoanguka? Ni vision. When you lack vision, you perish. Ukikosa maono utaacha kujizuia, utakuwa unakata tamaa. Ukikosa maono hautakuwa na muendelezo kwa sababu umekosa kuona. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu atoke katika Uru wa Wakaldayo aende kwenye sehemu Mungu aliyomuumbia, ndani yake iliumbika picha. Watakatifu, hata kama Mungu umuoni, picha ukiwa nayo utaendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Usipomwona Mungu uso kwa uso, ukawa na picha ya Mungu ndani, utatoka pale ulipo, utaenda alipokutuma. Kwa hiyo kilichomtoa Ibrahimu kutoka pale alipokaa kuelekea kwenye nchi ya Harani, yani Uturuki ya leo. Kumbuka Ibrahimu ndio aliyemzaa Isaka, aliyekuja Isaka akamzaa Yakobo, aliyewazaa Israeli. Maana yake picha ya Israeli ilishakuwepo ndani ya Ibrahimu kabla Isaka hajazaliwa. Kwa hiyo alipokuwa anaambiwa nenda, tayari Mungu aliweka picha ya Israeli. Safari watoto wake ambao walisafiri miaka 40, wajukuu wa, I mean watoto wa mjukuu wake waliosafiri miaka 40, yeye ndani yake alishaianza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu bado haujavianza physically, kuna biashara haujazianza physically, lakini ndani yako zimeshaanza kulipuka kama taifa la Israeli. Zinalipuka ndani yako kwa maana gani? Kwa maana kwamba kila ukikaa unaona taifa ndani yako. Kila ukikaa unasema I cannot relax. Sometimes we don't give up not because of us. We don't give us because of the generations that are looking at us. Bwana Yesu asifiwe. Hatukati tamaa kwa sababu ya wale watu wengi walio nyuma yetu, kwamba kuna mataifa yanatusubiria, kuna watu wengi wanatusubiria. Tunaimbaga nations are waiting, the people are hungry. The people are not hungry if you are not hungry as a minister. Lazima njaa ianze na mtumishi. Lazima njaa ianze na kiongozi. Wewe kama mama wa familia, lazima njaa ya Mungu ianze na wewe. Watoto hawawezi wakaomba kama wewe mzazi hauombi. Nimemwona mtumishi mmoja ambaye ana mtoto chini ya miaka 2, mtoto wake anaomba nusu saa, chini ya miaka 2. Mtoto anamuona baba anashika kitovu mpaka anadondoka, sheketuaka, kikikika, ka. Huyo jamaa anaomba masaa 17. Katoto kake kadogo akikaweka kwenye kiti kanafanya hivi, yetetetua, yetetetua, yetetetua. Sasa hizi mtoto wako mdogo bado mdogo, hajajua maneno, ameshaanza kukariri bolingo. Nisikilize mtakatifu, umeshaona waimba bolingo wawili watatu wamekufa kwenye stage. Umewahi kuona? Mkata mbao anakufa kwenye mbao zake. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, ninadanganya? Baadaye utaona video, labda tutatuma grupu. Amecheza bolingo na yoso, bolingo na yoso, pop, kaanguka. Uko kwenye bolingo Kongo, umeamkia kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndo vitu tu, watoto wetu. Nenda kaangalia, utagundua watoto wako wanajua lyrics za nyimbo za kidunia, lakini hawaijui Zaburi ya 91, hawaijui Zaburi ya 35 ambayo inamwami mtu automatically na adui. Yaani unatakiwa uwe na makombora ya kujihami automatically, kwamba ikitamkwa tu laana kinyume na wewe, Zaburi ya 35 inatoka ndani yako, inakuwa kama makombora ya kujihami, inapangua zile laana.
Watoto wako sasa hizo wanatakiwa at least Zaburi 5-6 ziwe ndani yao. Maombi yawe ni lifestyle. Lakini kama njaa ya mzazi haitoshi, njaa ya mtoto haiwezi hata kuanza. Kama wewe mzazi, nataka nikwambie, mwanzo wa maombi sio kujua nini unataka. Mwanzo wa maombi unaanza na njaa. Spiritual hunger, njaa ya kiroho ndio itakayokufanya muombaji. Njaa ya mafanikio ndio itakayokufanya mtafutaji. Bwana Yesu asifiwe. Njaa yako ya kutoka kwenye aina fulani ya maisha ndio itakayokufanya uwe restless when it is time to rest. Ndio itakayokufanya ukose usingizi wakati hata mwili umechoka, kichwa kinauma, lakini you will be thinking kwamba mimi nitaishi maisha ya aina fulani na fulani wakaishi, tutazunguka hii cycle mpaka lini? It starts with hunger. Ndani yako leo Mungu akatengeneze njaa ya maombi kwa jina la Yesu. Ndani yako Mungu watakatifu, udhaifu wa mtu unakufa ndani mwa maombi. Udhaifu hauishi kwa sababu yule mtu ameitwa na Mungu. Udhaifu unaisha kwa sababu yule mtu anafanyia kazi alichoitiwa. Ndio maana Biblia inasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wateule ni wale ambao wamekubali kuwa wamewekwa kando, alafu wakaanza kutengenezwa. Mungu hamtumii mtu ambaye hayupo tayari kufanyiwa matengenezo. Na matengenezo ya Mungu ndani ya mtu yanaanza ndani mwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 5. Kitabu cha Yakobo sura ya 5. Kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 5. Mstari wa 16. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Andiko moja limetaja maombi mara tatu. Inasema kwanza ungameni, alafu ombeaneni ninyi kwa ninyi. Kwa maana kwamba katikati ya waamini lazima pia kuwe kuna waamini ambao wao kwa wao wanaombeana. Alafu anasema kuombeana huko kutasababisha mpate kuponywa. Kwa nini watu wamebaki na matatizo yao yamekuwa yao na mwingine anayefurahi imekuwa furaha yake mwenyewe? Ni kwa sababu hatuna kawaida ya kuombeana. Tuna kawaida za kusemana lakini sio kuombeana. Mungu anasema ungameni dhambi zenu. There are sins that cannot leave you until you confess them. So you need someone to talk to. Kuna vitu vitaisha ndani ya moyo wako if you have someone to talk to. Uwe na mtu ambaye unaongea naye, una ease burden iliyo ndani yako. Most of us cannot pray because we are holding on grudges. Tuna vinyongo na watu, tuna vinyongo na pasti zetu. Ndio maana unashangaa unashindwa kuomba. Unashindwa kudumu muda mrefu katika maombi kwa sababu moyo wako umejaa. Nataka nikwambie, mtu anayeomba ni kama bomba linalopitisha maji. Bomba linalopitisha maji likiwa na uchafu, maji hayapiti, ama yakipita yatapita na uchafu. Ndio maana bomba lenye kutu ndani likiwa linamwaga maji, unaweza kusikia aidha harufu ya kutu, ama kwa mnaojua ladha, kuna ladha utaisikia tofauti, ama litadisplay kutu utaziona. Maana yake unashindwa kuwa flawless. Bwana Yesu apewe sifa. Flow ndani, yani flow ya maombi inashindikana kwa sababu moyo una uchafu. Na vitu vinavyoshinda watu wengi wanaomcha Mungu ni vinyongo, hasira ambazo zimeoza. Bwana Yesu apewe sifa. Hasira zilizolala na kulala na kulala zinageuka uchungu. Waswahili wanasema uchungu ni hasira iliyooza. Bwana Yesu asifiwe. Na hasira ikioza inaambukiza. Kama umeshawahi kuona matunda yakikaa pamoja, moja likioza, ili lingine linakuwa na hatari sana ya kupokea uozo. Ndio maana unakuta watu wanaolima nyanya wanazikaguaga, wanakagua na kuzipulizia dawa mara kwa mara. Kwa sababu gani? Wanajua ikipita muda moja ikioza, tusipokagua inaweza kuambukiza miche mingine. Ndivyo ulivyo uchungu. Uchungu ukikaa ndani unatafuta pa kuambukiza, na uchungu unatembea kupitia taarifa, kupitia hasira. Hasira zinazaa uchungu ndani, uchungu unakuja kuzaa maambukizi.
Na tunashindwa kudumu katika kuomba kwa sababu Wakristo wengi they are in pain. Na sasa Mungu anataka ukajifunze kwamba moyo wako ni kama bomba. Mungu anataka leo kuna vitu uachilie. Moja ya kitu kitakachokutengenezea kiu ya maombi ni kukubali kuconfess kwamba kuna maeneo you are falling short. Kuna vitu vinakushinda na leo unahitaji msaada. Watakatifu, the Church of Laodicea is not praying. Kanisa la siku za mwisho halikai katika maombi. Kanisa la siku za mwisho limekaa katika kutafuta majibu ya kiuchumi peke yake, which is not bad. Kutafuta majibu ya kiuchumi sio mbaya, lakini Mungu ametuita katika ministry of prayer. Mungu ametuita katika kuomba. Kuna vifungo binafsi vinatoka ukiwa unaomba wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaamini hili, lakini you can deliver yourself in prayer. You can pray for yourself. You can pray a negative season out of your own life. Unaweza kuomba majira mabaya yakaondoka kwenye maisha yako mwenyewe, na kuna vingine hauviwezi mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu anakaribia kwenda msalabani, kitu cha ajabu sana kilitokea kwenye ulimwengu wa roho, lakini alikifunua. Akasema, shetani amekuja kuomba, jamani, ameomba awapepete nyinyi wote. Maana yake muda huo huo Yesu ambaye mnamtarajia anasulubishwa, alafu shetani anawapepeta mitume. Lakini Yesu wakati shetani anaomba in the realm of the spirit, maana yake leo umegundua shetani naye anaombaga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alienda kwa Mungu kuomba kibali cha kumjaribu Ayubu, kama hujui. Alienda kuomba, he was begging kwamba Mungu, huyu mtu hakuchi bure, ninaomba unipe nimpige mpaka nimuue. Mungu akamwambia usimuue, mwachie uhai tu, jaribu vyote. Umeelewa mtakatifu? Kwa hiyo Petro anamwambia Yesu, niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu anamwambia hujajua kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho. Shetani ameomba awapepete kama mtu apepetavyo ngano, lakini mimi nimekuombea wewe ili imani yako isishindwe. Maana yake kuna vitu level yake ilivyokuwa kubwa, unamhitaji aliye juu kwako kimamlaka ili akuombee. Kwa hiyo Yesu akamwombea Petro. Petro akapepetwa na akakumbuka neno la Kristo, akamwambia ukiokoka waimarishe na wenzako. Petro akaimarika yeye kwa sababu Yesu alimwombea. Kwa hiyo kuna maombi ya kikuhani, lakini kuna maombi ya binafsi. Maana yake wewe kama Mkristo unahitaji maombi binafsi. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hii bidii inayotamkwa hapa ni mwendelezo. Maana yake akiomba kila siku anatengeneza mazingira ya kutengenezeka. Mtu asiyeomba hatengenezeki. Bwana Yesu asifiwe. Uliogope kanisa ambalo limeshashika sana liturgy, labda ambalo limeacha maombi, linajua tutakachoenda kukifanya mpaka tutakavyomaliza. Hapo chochote shetani anaweza kufanya. Ukiacha kuomba umeacha kuona katika ulimwengu wa roho. Ukiacha kuomba ama ukipunguza kuomba, umepunguza kutegemea ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mtu yoyote ambaye anamcha Mungu na anapunguza maombi, ameacha kuutegemea ulimwengu wa roho. Sasa hizi ameanza kutegemea nguvu zake. And I am telling you, your power will fail you. You need God. Bwana Yesu asifiwe. Your own intellect mind will fail you. Kuna muda ufahamu hautakuvusha baadhi ya sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ukitaka ujue kwamba Mungu anakuita kwenye chumba chake cha siri, uende mkakae muongee. Kuna vitu ulikuwa unaviweza kiurahisi, unaanza kuviona vigumu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani ya uwezo wako, ulikuwa unaviweza, ulikuwa labda una kibali kupita kiasi. Ghafla tu kuna namna atakuita. Leo hii kuna wito Tanzania nzima kwa watumishi kukaa kwenye maombi. Kuna chekecho linapita, Mungu anataka kuwainua watumishi. Ghafla unashangaa mashambulizi yameanza, watumishi wanashambuliwa ama wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Ukiona wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe, Mungu anachuja, anataka kulift mighty ministers. I am telling you the truth, kuna revival inapita globally, mataifa kwa mataifa. Mungu ana uamsho. Mungu wakati anaachilia uamsho, kuna watu wamelala, anawaamsha kwa vipigo. Kuna wengine wanaamshwa kwa vipigo. Kuna wengine wanaondolewa nguzo walizozitegemea ili wamtegemee Mungu. Ni wakati kanisa linatakiwa kuomba. Ni wakati Mungu anataka watakatifu wakae chini, wajue kwamba kama hautakaa chini ukaomba, kuna vitu vitakuamulia maisha na vitakuamulia hatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaambie, mwanzo wa jambo lolote Unakuwaga great, lakini mwendelezo wake unategemea obedience. Mwendelezo wake unategemea unakaa vipi na principles za kuanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Labda nyinyi ni wafanya biashara, nyinyi ni wafanya biashara, mlianzaga maduka mkalisha mpaka watu wa mtaani pale. Bwana Yesu asifiwe. Kaanza biashara ukawalisha na watu wa mtaani, duka likashamiri sana. Lakini mwendelezo wa lile duka utategemea kanuni za kuanzia, kanuni zako za kuanza. Na mara nyingi nataka nikwambie, kosa la watu wenye nguvu ni kujua kwamba wanaweza kustahimili kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni kuna kitu alikuwa nacho ambacho kilimfanya ajue nina uwezo wa kukosea afu nikarudi tena uweponi nikawa na nguvu. Samsoni alikuwa anatoka dhambini alafu anaendelea kuwa na nguvu. Samsoni alikuwa ana uwezo wa kufanya kitu kibaya na akaendelea kuwa na nguvu. Kwa hiyo hata kumfunulia Delila siri ya nguvu zake, alijua kwamba recovery itakuwa ya haraka. Shida ni kwamba kurecover alirecover, lakini kwa gharama ya macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza akaingia katika captivity, lakini pili na blindness. Sometimes you enter into captivity and blindness kwa sababu una overconfidence. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameacha kuomba kwa sababu wana nguvu sana. Si unajua hilo? Yaani ana nguvu, mambo mengi anayamudu. Unamudu biashara, labda unamudu pale ofisini, mpaka ofisini utakapoanza kupaona pagumu ndio unarejea kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. No one is too strong to fail. No one is too anointed to fall. And anointing inaongezeka the more we pray. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ninazozizungumzia hapa ni za kiroho. Kuna watu wanaamini wana nguvu sana za kiroho ama they are chosen. Umeshasikiaga kuna siku tulikuwa tunaombewa tukiwa wadogo muda mrefu sana. Tulikuwa tunaombewa na mtu. Yule mtu akaanza kutuwekea mikono. Alivyokuwa anaweka mikono, akatoa unabii mwingi sana juu ya rafiki yangu mmoja, akamwekea mkono. Akasema jamaa atakuwa nabii mkubwa, atafanya kazi ya Mungu, atafanya hivi. Alivyotolewa ule unabii mkubwa, akabadilika hata tabia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo ninavyokuambia hajaanza kazi ya Mungu. Why? Kwa sababu prophecy ilimlewesha. Sometimes kuna vitu vikubwa ndani yako Mungu atavificha mpaka vitakapo manifest ili usiwe na overconfidence. Bwana Yesu asifiwe. So right now I am standing in front of millionaires ambao Mungu amewaficha. Kuna multimillionaire dimension ndani yako Mungu kakuficha. Anataka uwe restless. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka uwe restless. Ukishapumzika hautaipata. Kwa hiyo kuna vitu unaomba utapata amani, lakini hautapata majibu ya hapo kwa papo. Lakini aina ya maisha utakayoishi italeta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ila aina ya maisha itategemea total dependence in prayer. Utamtegemea Mungu sana katika maombi na ndipo itakapo manifest. Yule mtu alipokuwa anatuwekea mikono hakuniambia nitakuwa mtumishi, hakuniambia nitakuwa nabii. Hakuniambia hivyo, alimwambia mwenzangu. And nilijihisi so left out kwa sababu tulikuwepo pale wote, lakini mwenzangu akamiminiwa unabii, akamiminiwa. I'm telling you the truth, most of the people ambao wameambiwa watakuwa great hawajawa great. Na watu wengi ambao wamefanya total surrender ndio wamekuwa great. Bwana Yesu asifiwe. Total surrender ndio itakayokufanya kuwa great, not the work of the blind walk kwenye prophecy. Samson alitiwa mafuta akajua nilitoka kufanya dhambi nikang'oa geti la mji nikaweka begani nikalitupa mlimani. Hata nikifunua leo kwamba siri ni nywele zangu bado nitaendelea. Biblia inasema alitoka nje akajinyosha kama kawaida. Sijui kama unaelewa. Kuna namna Samson alikuwa akijinyosha maadui zake wanakimbia. Kwa hiyo alitoka akajinyosha kama kawaida, lakini maadui wakanotice kwamba leo kuna tofauti, leo hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakawasukuma wale ambao ni chambo kwanza, ambao hata wakifa hakuna shida. Wakamtandika vizuri, wakaona wamemweza. Wakasema msimuue, twende tukamdhalilishe, tumsagishe ngano. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakamtoa maji. Sometimes overconfidence inawafanya watu wasiombe. Ukiona mambo yote yamewezekana, Mungu akikuletea kila unachokiomba hapo, kila ambacho ulikuwa unakitarajia, people stop praying. Leo tuna Christians wengi ambao walimuomba Mungu sana wakapata, walipopata wakaacha maombi. Mungu hataki hiyo, ndio maana analeta kidogo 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 kidogo, anaendelea kukuleta. It's like ni kama ngazi, anakukanyagisha hii na hauioni inayofuata. Siku ambao mmeenda China ama mmeona China, Kuna sehemu kuna ngazi imekaa hivi, haina nguzo, haina mihimili ya kushikilia huku pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaweza kupanda pale ni wachache, wanaita sijui the stairs of kitu gani, imekaa tu imeenda na imeenda mbali kweli mpaka kwenye mawingu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ngazi za kiroho Mungu ambazo ameziweka ili watu waombe. Watakatifu, kuna ibada ndani ya maombi. Zaburi ya 51:17. Ibada ya leo ikarevive maombi ya mtu. Ibada ya leo ikakurudishie roho ya maombi. Biblia inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, he Mungu hutaudharau. Bwana Yesu asifiwe. Prayer inaua pride. Amina. Prayer kills pride. Prayer kills arrogance. Maombi yanaua kiburi. Maombi yanaua roho ya mashindano na ugomvi. Tuna watu wameokoka lakini miaka inaenda haibadiliki. Yesu ametuita, kikubwa alichotuitia ni badiliko la mtu ndani. Jesus is concerned in building men. The church today must be concerned in building men. Mungu anataka kanisa litakalojenga watu, watu kwanza. Kanisa litakalokujenga ndani. If you are really called the church, your heart must be broken for God. Moyo wako lazima uwe yielded in, moyo wako unalegezwa ndani ya maombi. Kuna watu wameokoka lakini hawawezi kuanza wao kusalimia. Kuna watu wameokoka hawawezi kuanza wao kuomba msamaha. Kama bado una hiyo hali, bado mtakatifu haujaomba. You have to pray so that you can be strong. Bwana Yesu asifiwe. Anayeanza kuomba msamaha katika wawili waliokoseana, yule anayeanza kuomba msamaha ndio mwenye nguvu. Na mwenye nguvu za kiroho mara nyingi anaonekana hana nguvu mwilini, anaonekana mjinga mwilini. Watumishi wa Yesu, wakati Yesu anakaribia kuondoka, walimuuliza nani mkuu kati yetu? Akasema aliye mtumishi kati yenu, ambaye yuko tayari kuwatumikia nyote ndiye atakayekuwa mkuu. Watu wakaona kiti cha ukuu ni kigumu, ni nani yuko tayari kutumika jinsi tulivyo na roho za mashindano? Lakini walipokuja kugundua kodi ya maombi, Biblia inasema wakakusanyika wote chumba cha juu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaomba siku 50, walikuwa wanamwabudu tu Mungu. Roho Mtakatifu aliposhuka, they adopted prayer. Walipoadopt maombi, hakuna kitu kilikuwa kinawashinda. Walikuwa wakifanya ishara na maajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Personally, if I want something, ninaomba mpaka kama nitakikosa nimwambie Mungu nitakipata lini. Mungu aniambie nitakipata lini, ama nakikosa kwa sababu gani. Yaani nikiomba sio tu kuomba kukipata, ninaomba mpaka nijue kimezuiwaje na kinapatikanaje na nitakipata lini. Ukiwa na hali hiyo hautakuwa na pressure. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakuwa na pressure kwa sababu unajua kabisa Mungu aliponiambia atanipa, alinipanda mbegu, na siku yangu ya kuvuna inategemea maombi. Kwa hiyo nguvu yangu ya kuomba ndio uharaka wangu wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka? Injili inaeleweka kanisa? Mungu akakupe roho ya maombi leo kwa jina la Yesu. Mungu anataka kanisa linaloomba kwa jina la Yesu. Watakatifu, kuna watu wameandikiwa death sentence, sisi tukiomba wanapona. Kuna vitu vigumu sana vimeshatamkwa juu ya watu, lakini sisi tukikaa chini tukasema hata lingetamkwa gumu vipi, tunayeongea naye tukiwa tumefumba macho anaitwa the specialist of the impossibles. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye ame specialize kwa yaliyoshindikana atayatenda. Hatutamjua Mungu aliye specialize kwa yaliyoshindikana kama hatujawahi kukutana na situation zilizoshindikana. Situation zilizoshindikana zinataka imani kubwa, watakatifu. Kuna dimension ya maombi itaamshwa ndani yetu tukikutana na mazingira ambayo yameshindikana.